Ndugu zangu wapendwa, ninaona habari kwenye mitandao mbalimbali kwamba mchungaji atokomea na Amber Rutty. Niseme kwamba Amber Rutty ni mtoto wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mimi wakati naendelea kumwombea Wema ili Mungu amsaidie, na wakati vile vile nilipoendelea kumwombea Wema, Mungu pia akaniagiza pia nimwombee huyu Amber Rutty, na nikaanza kuomba kwa ajili ya Amber Rutty, na kanisa likaomba na tukafunga. Mungu akanituma niende gerezani. Nimeenda gerezani zaidi ya mara moja, nimemfuatilia Ruti kwa maana Mungu alimtuma kwamba yule ni mtoto wake, ni mtumishi wake. Kwa mimi kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, alafu ni mchungaji wa mitume na manabii Tanzania, nilichukua jukumu la kwenda kumwangalia kondoo wa Mungu aliyoko Segerea.
Hakika yale maombi ambayo niliyaomba, kweli Mungu alitenda muujiza. Mungu akafungua milango, hatimaye Amber Rutty na mwenzake tukafanikiwa kuwadhamini. Kwa kweli Mungu ni wa ajabu. Ninapokuwa namuomba Mungu, ninamwomba Mungu kwa kweli, na Mungu anaonekana. Ninawashangaa sana watu ambao wanamnyoshea mikono Amber Rutty. Amber Rutty si Wema, niwaambie kwamba hao ni watumishi wa Mungu. Mungu amenionyesha watu watano ambao wanatakiwa wamtumikie, wamheshimu Mungu, kwa maana Mungu amewaheshimu. Nami nasema wapendwa kwamba huu ni wakati wa kumtukuza Mungu. Sijakimbia na Amber Rutty, bali yuko sehemu amepumzika. Kwa hiyo Bwana ameamua kumpa sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo siku ambapo Mungu ataruhusu aweze kuzungumza kwenye matatu atazungumza, lakini Yesu anaweza. Mungu wetu ni mwaminifu, ni mwenye uweza, ni mwenye rehema, ni mwenye mamlaka. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. No discussion. Sasa basi, wale ambao mara kwanza walinivua utumishi wa kanisa kwa sababu ya kumwambia Wema Sepetu, sasa leo sijui watanivua kwenye issue gani, baada ya Mungu kunituma ili kuwa msaada kwa Amber Rutty pamoja na ndugu yake. Haleluya. Mungu wetu ni wa majeshi, Mungu anayejibu. Haleluya.